Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
For this is the day in which the Lord has made.
Hii ni siku Bwana ameiumba,
Let us rejoice and be glad in it.
tufurahi na tusherekee.
Hallelujah. This first day of the week
Hii ni siku ya kwanza ya wiki, siku ya Bwana.
on the Lord's Day. Hallelujah.
Haleluya.
I'm Elder Cosme E. Sims,
Mimi ni mtumishi wa Mungu Elder Kazmin Emmanuel Sims, na mimi ni Mama Sims, Felicia Sims.
and we're Jesus Reigns Restoration Ministry.
Jesus Reigns Restoration Ministry.
Amen.
Amen.
Amen. Yeah, my heart is fixed. My mind is made up. Our mind is made up
Yaani mioyo yetu iko thabiti na akili zetu ziko zimeelekea katika kumtumikia Bwana,
to do what the Lord say do.
kufanya kile Bwana alichotuelekeza.
Amen.
Haleluya.
Amen. Amen. Hallelujah. To make your calling and election sure.
Kuhakikisha ile kazi tuliyoitiwa ni ya uhakika,
And in doing so, you will never fall.
na kwa kufanya hivyo kuanguka inakuwa ni vigumu.
Hallelujah. And being a witness for the Lord,
Kuwa mashahidi wa Kristo wa Bwana, kuwa watakatifu na kuwa watoto wa Mungu.
and being a saint, and being a child of God. Amen. Amen.
Amen.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Hallelujah. At this time, would you lead us to the throne of grace, ask a blessing upon the lesson of the Lord.
Haleluya. Amina.
Thank you, Jesus.
Twende kwa maombi mbele za Bwana. Mtakatifu, tunanyenyekea tena mbele zako.
Yes, Lord. Thank you, Jesus.
Asante kwa nafasi umetupatia Bwana, tukale tena tukamege mkate wako wa uzima.
Love you, Jesus. We adore you, Jesus.
Haleluya. Mtakatifu, tunaomba Roho Mtakatifu akawe nasi mahali hapa Bwana.
We ask that you bless, Lord God, this message.
Tunaomba ukatutumie viungo hivi vya kibinadamu, ukatutumie kutoa neno lako na ujumbe wako sawasawa na mapenzi yako, na hivyo hata mioyo ya wale wanaosikia, akili zao Bwana Mungu, hata roho zetu Bwana, akili zetu nazo zikapokee, tukaweze kusonga mbele, tukapate nguvu, tukapate hekima ya kusimama siku hizi za mwisho.
Lord, we ask that you speak to us, God. Use us to your glory, God. God, we pray right now in the name of Jesus that we minister with grace, that we minister with love. Oh, Lord, that the hears, Lord God, hallelujah, that somebody that don't have your precious Holy Ghost will be pricked in their heart, repent of their sins, and be filled with the Holy Ghost.
Tunafunika damu ya Yesu mahali hapa Mfalme. Takasa na shikilia, haleluya, mitandao yote na utaratibu wote, teknolojia yote inaendelea mahali hapa Bwana.
Bless the word on today. Bless the message, God.
Haleluya Bwana, ujumbe huu ukawafikie watu wako Bwana, sawa na mapenzi yako na kuwahudumia.
We come to do thy will, O God. Use us, Lord, in a mighty way. And we'll forever give you the honor, the glory, and praises due unto your name.
Asante Mfalme. Haleluya. Yes God.
For these blessings we ask in Jesus' name, and for Jesus' sake we say, amen and amen.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. Our topic today,
Kichwa cha habari siku ya leo,
the title of our lesson today, Showstopper.
Yaani kizuizi cha dhambi.
Showstopper.
Kizuizi cha dhambi. Kwa changamoto kutafsiri hiyo.
And what is a showstopper?
Maana yake ni nini?
A legal or
Operational.
operational, a legal or operational action that stops one company from taking over another.
Yaani ni kizuizi cha kisheria au cha utekelezaji kinachozuia kampuni moja kwenda kuichukua kampuni nyingine, kuimiliki.
Amen. And it says also formal or performance that wins
Amen. Enthusiastic.
enthusiastic or prolonged applause.
Yaani ni utendaji kazi ambao unashangiliwa.
You ever seen the women that may be modeling their clothing or fashion runway, and somebody, they just stop, they look and they gaze and they say, wow, that's awesome. Wow, that is beautiful. Wow, they're amazed, and with enthusiasm.
Right.
Hallelujah. Well, when Jesus come back, hallelujah, every eye going to see him.
Yaani kama vile ambavyo tunaona kwenye maonyesho fulani watu wanashangaa kile kitu ni cha ajabu. Vile vile Yesu atakapokuja, kila jicho litaacha, kila mtu ataacha kile anachokifanya na kumshangaa.
The return of Jesus will bring, hallelujah, the attention of the whole world. Hallelujah.
Kurudi kwa Yesu Kristo kutaleta yani attention ya dunia nzima.
A legal and operational action to stop one company from taking over. God is in the business of destroying sin. God is going to stop the work of the devil.
Yaani hapo ndipo ambapo Mungu Yesu atasimamisha kazi zote za dhambi za shetani.
The rest of this definition of showstopper, a person who looks so good that they could stop a show in a sense.
Yaani tafsiri nyingine ni kwamba mtu labda anaonekana wa ajabu sana au anaonekana vizuri sana kiasi kwamba yani zile taratibu za mahali pale anazisimamisha kwa muda.
Hallelujah.
Amen.
And when Jesus come back, hallelujah, he's going to come back in all his glory.
Yesu atakaporudi atakuja na utukufu wake wote.
Hallelujah, as King of Kings and Lord of Lords.
Hallelujah. Kama mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana.
In Revelations 12, 6 and 12, I would like for you to read that, please.
Hallelujah.
Revelations chapter 6, verses 12 through 15.
Amen. Tukienda kwenye Ufunuo wa Yohana sura ya 6 kuanzia 12 mpaka 15. Start reading.
Yes, please.
Nami nikaona alipoifungua muhuri ya sita, palikuwa na tetemeko kuu la nchi, jua likawa jeusi kama gunia la singa, mwezi wote ukawa kama damu.
Amen.
Verse 12.
Continue to read through 15, please.
Na nyota zikaanguka juu ya nchi kama vile mtini uputishavyo mapooza yake utikiswapo na upepo mwingi. Mbingu zikaondolewa kama ukurasa uliokunjwa, na kila mlima na kisiwa kikahamishwa kutoka mahali pake. Na wafalme wa dunia na wakuu na majemadari na matajiri na wenye nguvu, kila mtumwa na muungwana, wakajificha katika pango na chini ya miamba ya milima.
See, and this topic, hallelujah, this message, this word of Jesus being a showstopper, hallelujah. Right now, the people have sat down to play and rose up to eat.
Yani huu ujumbe wa Yesu kusimamisha taratibu za wakati huo.
God, hallelujah, is angry with, hallelujah, not only that, but the zeal of his house has eaten him up.
Yaani Mungu ameshachoka, amekasirishwa, anakwazika na mambo yanayoendelea, hata watu wake pia.
Hallelujah. Why call me Lord, Lord, and do not what I say?
Anasema, kwa nini mnaniita Bwana Bwana na hamfanyi yale ninayowaelekeza?
For it is written, you worship me with your lips, but your hearts are far from me.
Anasema mnaniabudu kwa ndimi zenu, lakini mioyo yenu iko mbali nami.
God is not just coming back to rapture his church, but he's going to execute judgment upon his people.
Mungu haji tu kunyakua kanisa lake, bali anakuja pia kuhukumu watu wake.
That's why we must continue to say, repent, for the kingdom of God is at hand.
Ndio maana tunatakiwa kuendelea kusema tubuni, ufalme wa mbinguni umekaribia.
What would it profit a man to gain the whole world and lose his soul?
Itamsaidia nini, itamfaidia nini mwanadamu kupata mambo yote ya dunia akapoteza roho yake?
And Jesus said also, what would one give in exchange for his soul?
Na Yesu alisema ni nini mtu anaweza akatoa kwa niaba ya roho yake?
People have sold out.
Watu yani wamenunuliwa, wamekubali kununuliwa na shetani.
They sold out to the devil. But God is coming back for a people without spot or blemish.
Lakini Mungu Bwana anakuja kwa ajili ya kanisa au watu wasio na mawaa.
All prophecy must be fulfilled.
Nabii zote zitatimia.
Jesus said, hallelujah, heaven and earth will pass away, but my word shall not pass away. It's forever.
Yesu alisema mbingu na nchi zitapita, lakini neno lake ni la milele.
Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya.
Jesus, showstopper.
Yesu kizuizi cha dhambi.
And what show is he going to stop?
Yaani ni onyesho gani, kizuizi cha onyesho lile? Ataonyesha onyesho gani atalizuia?
He's going to stop a lot of hatred in the world.
Atazuia chuki zote duniani,
He's going to stop a lot of this political unrest among his people in many countries and continents,
mambo ya machafuko ya kisiasa, nchi mbalimbali na bara mbalimbali.
where the people sat down to eat and rose up to play, hallelujah, to entertain themselves while people are starving.
Wakati watu wanajiburudisha na wanafurahia maisha, wakati wengine wanapata shida.
People are displaced from storms, hallelujah, their homes are destroyed, hallelujah, people on the border, hallelujah, people are starving in different countries, hallelujah, people are suffering persecution, hallelujah, but people on the Lord's day, they're ready to go to the ballpark.
Yaani utaona siku ambazo watu wengine wanateseka, lakini wengine Wanafurahia maisha yao kama kawaida, wanaenda kwenye mpira na vitu vingine.
And a lot of those people that are going to the ballpark, a lot of those people that are staying home, a lot of those people that are self-righteous, a lot of those people that profess to be Christians, hallelujah, become hypocrites.
Unakuta wale wanaofanya hivyo na wanasema wao ni Wakristo wanakuwa ni kama wanafiki.
Hallelujah. Hallelujah. And God is going to put a stop to all of it.
Na Mungu ataenda kusitisha yote haya.
Hallelujah. That's why I call him showstopper.
Ndio maana namuita yani msimamishaji wa onyesho.
Because that which a man sow, he shall reap.
Kwa sababu kile mtu anachopanda ndicho atakachovuna.
Amen.
Amina.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Our priorities are not, when it comes to serving God, praising God, worshiping God, and being saved and seeing others saved, our priorities are not in place.
Unakuta yani wengi wetu vipaumbele vyetu haviko mahali inapostahili.
Amen. The whole conclusion of the matter is to fear God and to keep his commandment.
Amen. Yaani mwisho tunachojaribu kusema mwisho wake ni kwamba kumtii Mungu na kulinda amri zake.
There is no fear of God when you're serving another God.
Hakuna hofu ya Mungu kama unatumikia Mungu mwingine.
There's no fear of the Lord when you're serving another God.
Hakuna hofu ya Mungu kama unamtumikia Mungu mwingine.
So these things here is these distractions that, hallelujah, that we encounter from day to day, even, hallelujah, a pandemic of disease and pestilence, hallelujah. It has nothing, it cannot compare to the wrath that's going to come upon the children of disobedience.
Yaani hata ugonjwa huu tunaoona, magonjwa mbalimbali tunayopitia, hayatalingana na ile hasira ya Mungu itakayomwagwa duniani.
There is no persecution of this world or human genocide or any type of war or anything that can compare, hallelujah, to those that are not blood-washed and are saints of the Most High,
Yaani hakuna hata mauaji au mateso yote ambayo tumeona hapa duniani kama yale yatakavyolinganishwa na wale ambao wameikataa kweli ya Mungu.
to those that are saved in Christ Jesus.
Kwa wale ambao wamekataa kuokolewa, wamekataa kumtumikia Yesu.
Hallelujah. So Revelations 12, we're going to get into his coming. Hallelujah. The Lord said, the Word of God tell us to remind his people.
Neno la Mungu linasema tuwakumbushe watu wake.
We put you in remembrance of his coming. We put you in remembrance of why he's coming. Why these things got to come to an end.
Tunakumbushana kwa nini mambo haya inabidi yatokee na kwa nini anarudi.
For those that are saved, sanctified, filled with the Holy Ghost, there is no end. Life is eternal.
Kwa wale ambao wamekubali kuoshwa kwa damu ya Yesu, maisha yao ni ya milele.
But to those that are serving the devil, I can prove, and I'm going to show in the Word, and I'm going to give you a scripture where hell is forever too.
Na kwa wale ambao wamekataa kumtumikia Mungu, tunakwenda kuhakiki kwenye maandiko kwamba jehanamu ni milele pia.
You've been warned.
Umeshaonywa.
Many of us been prayed for.
Wengi tumeombewa,
A lot of us been rebuked.
wengi wetu tumeonywa,
Hallelujah. And this is your last time.
na hii ni nafasi yako ya mwisho.
You better, if you're in sin, you better ask the Lord to get you out. Repent
Kama uko ndani ya dhambi, mwambie Bwana akuondoe, utubu na uamini Injili.
and believe the gospel. Believe the good news.
Amini habari njema.
Let us believe Jesus and live.
Tuamini Yesu na tuishi.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
So here, Revelations 12, 6 and 12, it says, and I beheld when he had opened the six seals, and lo, there was a great earthquake, and the sun became black and as sackcloth of hair, and the moon became as blood. Revelations, the 13th verse. And the stars from heaven fell unto the earth, even as a fig tree cast her untimely figs, when she is shaken of a mighty wind. 14. And the heaven depart as a scroll. It separated. Hallelujah. It rolled out. Hallelujah. As a scroll. When it is rolled together.
And every mountain and island were moved out of their places. 15. And the kings of the earth, and the great men, and the rich men, and the chief captains, and the mighty men, and every bondman, and every free man hid themselves in the dens and in the rocks of the mountains. 16. And they said to the mountain and rocks, fall on us, and hid and hide us
From the
from the face of him that sat upon the throne and from the wrath of the Lamb. When Jesus come back,
Yesu atakaporudi,
they're not only going to try to war against God and his kingdom,
hawatajaribu tu kuanzisha dhambi dhidi ya falme yake,
but they're going to hide into these mountains, and they're going to even say to themselves, say to the mountains, fall on us.
watajikuta wanajificha kwenye mapango.
They're going to want to die and not be able to. Why? Because it's certain things that must happen according to prophecy.
Watatamani kufa na hawatakufa kwa sababu kuna mambo fulani lazima yatimie sawasawa na maandiko.
There's a appointed time, hallelujah, for everything. Ecclesiastes.
Yaani unakuta kuna kitabu katika Biblia kinasema kila wakati na wakati wake.
Amen.
Amen.
So they're going to want, here it is, they're going to say, they're going to tell the mountains to hide, fall on us. Hiding in the mountains. Hallelujah. They hide us from the face of one that sit on the, there's nowhere to run. There's no way to hide. Hallelujah. The songwriter said, sinner man or run, find your hiding place. There is no hiding place when it comes to God. He's an all-knowing God.
Yaani kuna mwimbo unasema mwenye dhambi hebu jifiche, kutakuwa hakuna kujificha wakati huo, huwezi kujificha popote.
Amen.
Amen.
So the seals will be broken. The six seals will be broken. And that starts, hallelujah, the coming of Christ. Hallelujah. Hallelujah. I'm showing you this in the scriptures as to how it's going to begin and how the sun will be turned dark and the moon to blood. The stars shall fall and the glory of God going to come. And every eye going to look up, and we're going to read in the scriptures how they're going to, we all going to behold him. Hallelujah. He's going to stop the show.
Yaani anakueleza hivi uone jinsi ambavyo mambo yatakavyoenda na jinsi ambavyo Mungu atakavyokuja, atazuia kila kinachoendelea kitasimama.
I don't care what you're doing. I don't care where you're going.
Haijalishi utakuwa unafanya nini, unaenda wapi.
Everything going to come to a screeching stop when the Lord comes through the clouds.
Yaani kila kitu kitasimama pale pale wakati ule mwana Adamu atakapokuwa anarudi. Bwana Yesu.
Showstopper.
Kizuizi cha maonesho yote.
Showstopper. Hallelujah.
Kizuizi cha maonesho.
17. Read 17, please.
17 inasema, kwa maana siku iliyo kuu ya hasira yao imekuja, naye ni nani awezaye kusimama?
So when he come back for that great day of his wrath, and who shall be able to stand? For that great day of his wrath is come.
Yaani siku ile siku ile kuu inakuja.
The wrath of God is against the disobedience of man.
Yaani hasira ya Mungu iko dhidi ya kutokutii, wale ambao hawatii Mungu.
And who shall, the man of God said, who shall be able to stand?
Na neno la Mungu linasema ni nani ataweza kusimama?
But if God be for you, who could be against you?
Kama Mungu yuko upande wako, nani atakuwa kinyume na wewe?
Hallelujah. Thank you, Jesus.
Asante Yesu, haleluya.
Hallelujah. Who's on the Lord's side?
Nani yuko upande wa Bwana?
Hallelujah. Hallelujah. Revelations 1:7. Could you read that, please?
Tukienda kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza verse 7, mstari wa 7.
Verse 7, please. Hallelujah.
And I shall read the name of the Lord. Tazama yuaja na mawingu, na kila jicho litamuona, na hao waliomchoma, na kabila zote za dunia wataomboleza kwa ajili yake.
Revelation 1:7. Behold, hallelujah, he cometh with clouds, and every eye shall see him, and they also which pierce him, and all kindreds of the earth. Everybody on the earth going to see him when he come in the clouds. Hallelujah.
Hallelujah.
And shall wail because of him. They're going to cry.
Hallelujah. They're going to cry when they see the Lord coming.
Wataomboleza.
And many will be crying because of the fact that they're not anchored in the Lord. They don't have the salvation of Jesus to go to heaven.
Na wengi watalia kwa sababu watajijua kwamba watajitambua kwamba hawana ule wokovu unaotakiwa wa kwenda mbinguni.
The writer say, even so, amen. Yes, Lord, please come.
Naam, amina.
Hallelujah. Hallelujah.
Amina. Neno la Mungu linasema.
I said, I got my reservation. I got my transportation. I'm ready to go.
Kuna wimbo unasema, yani nimenunua tiketi na nina usafiri, niko tayari kwenda.
Hallelujah. Jesus said, be ye also ready when he come.
Yesu amesema tuwe tayari muda wote wakati akija.
Hallelujah. You got to be ready.
Inabidi tuwe tayari.
If you have a ticket to make a plane flight and you do not pack your bags properly, if you do not make way to the airport and 2 or 3 hours early in which they recommend, you may miss your flight.
Yaani kwa mfano kama unasafiri na ndege, hasa kwenda nchi za mbali, wanaposema ufike pale masaa 2 au 3 kabla, ukichelewa unaweza ukakosa kusafiri.
If you dot your I's and cross your T's, hallelujah, and be punctual, you can make your flight.
Ukiweka mambo yako sawa kwa wakati unaofaa, utaweza kupata usafiri wako uliopangiwa.
What's the sense in doing all that, get to the airport and don't have your passport? Oh, mercy God.
Sasa kuna faida yote ufanye matayarisho yote hayo, alafu umesahau passport yako hauna.
That's what I mean by dotting your I's and crossing your T's.
Ndio anachomaanisha, yani uweke vidoti kwenye I na kwenye T zako uweke kimstari.
Making sure everything is in order.
Uhakikishe kila kitu kiko kwenye mahali pake.
The Lord says spiritually to do everything decently and in order.
Bwana alishatuambia kwenye maandiko yake tufanye kila kitu kwa mpangilio.
Hallelujah. Revelations chapter 19 and verses 11 through 16. I would like for you to read them, please.
Tukienda kitabu cha Ufunuo wa Yohana 19 kuanzia mstari 11. Kisha nikaziona mbingu zimefunuka, na tazama farasi mweupe, na yeye aliyempanda aitwaye Mwaminifu na wa Kweli, naye kwa haki ahukumu na kufanya vita. Na macho yake yalikuwa kama mwali wa moto, na juu ya kichwa chake vilemba vingi. Naye ana jina lililoandikwa asilolijua mtu ila yeye mwenyewe. Naye amevikwa vazi lililochonywa katika damu, na jina lake aitwa Neno la Mungu. Na majeshi yaliyo mbinguni yakamfuata, wamempanda farasi weupe na kuvikwa kitani nzuri nyeupe safi. Na upanga mkali hutoka kinywani mwake, ili awapige mataifa kwa huo. Naye atawachunga kwa fimbo ya chuma, naye anakanyaga shinikizo la mvinyo ya ghadhabu ya hasira ya Mungu Mwenyezi.
The showstopper is coming.
Yaani mzuiaji wa mambo yote anakuja.
Jesus is coming.
Yesu anakuja.
And he's coming soon.
Na anakuja hivi karibuni.
Are you ready?
Uko tayari?
Are you ready to meet a living God?
Upo tayari kukutana na Mungu aliye hai?
Hallelujah. Are you ready to meet your Savior?
Uko tayari kukutana na Mwokozi wako?
Are you ready to meet your Creator?
Uko tayari kukutana na Muumbaji wako?
Hallelujah, Jesus.
Haleluya Yesu.
Come, King Jesus.
Njoo Bwana Yesu.
Hallelujah. So, hallelujah.
Haleluya.
Even so, amen. Hallelujah.
Haleluya. Naam, amina. Hata hivyo amina. Yote amina.
Revelation chapter 19 through 11, verse 11 through 16, I will read. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah.
Atasoma kuanzia 11.
And I saw heaven, hallelujah. And I saw heaven open, and behold, a white horse. And he that sat upon him was called Faithful and True. And in righteousness he doeth judgment and maketh war. His eyes were as flame of fire, and on his head were many crowns.
Hallelujah. This is the scripture of our Savior coming. Hallelujah. His coming back.
Right.
And he had a name written that no man knew, but he himself. 13th verse. And he was clothed with a vesture dripped in blood, and his name is called the Word of God. 14. And the armies which were in heaven followed him upon white horses. Hallelujah. Clothed in fine linen, white and clean. Verse 15. And out of his mouth goeth a sharp sword, that with it he should smite the nations. We talk about the wrath of God, the coming of Christ, the judgment of God, the rapture of his people. Hallelujah. The judgment upon the nations. Hallelujah. Any nation that do righteousness is well pleasing with the Lord. That's scripture. Hallelujah.
Yaani kila taifa linalotenda mapenzi ya Mungu linampendeza Mungu.
So he's going to judge the nation. He's going to smite the nations. He's going to strike the nations. And he shall rule them with an iron rod. And he treaded the winepress of the fierceness of the wrath of the Almighty God. 16, verse 16. And he have on his vesture, hallelujah. We talking about the description of Almighty God. Oh, God going to come back in his glory.
Right.
On his vesture and on his thigh, a name written, King of Kings and Lord of Lords. Hallelujah.
Hallelujah.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
We're talking about the coming of Christ
Tunazungumzia kuja kwa Kristo
and the stopping, the hallelujah, the showing of his might, of his Shekinah glory, the showing of his power, the showing of his judgment. God is going to execute judgment upon his people and upon this earth. Are you ready?
Yaani Mungu akija atajionyesha utukufu wake na anakuja kuhukumu ulimwengu. Je, uko tayari?
God's going to put a stop to all his foolishness.
Mungu anakwenda kumaliza na kusimamisha upuuzi wote unaoendelea.
Showtime in government.
Yaani kinachoendelea serikalini,
Hallelujah. Showtime in his church.
kinachoendelea kwenye kanisa lake.
See, showtime, showstopper. Showtime, we're talking about things that are done or for entertainment, things that are done, hallelujah, to please people. You know what happened to Saul, hallelujah, when he tried to please the people.
Tunajua kwa mfano anaposema maonesho, yani mambo yanayoendelea kufurahisha watu, watu wanajiburudisha. Tunakumbuka kilichomtokea Sauli alipojitahidi kuwafurahisha watu.
We have to be careful, especially when I said about the zeal of thine house is eaten. Jesus kicked out the money changers. Hallelujah. He kicked out those, he turned over the tables of the money changers, kicked the people out of the, he said, my house is known among all nations as a house of prayer, but you have made it a den of thieves and of merchandise.
Yaani tukumbuke Yesu alivyo waondoa wale watu waliokuwepo hekaluni wanafanya biashara. Akasema nyumba yangu mmeifanya ni kama banda au sehemu ya wezi na kufanya mambo mengine yasiyohusikana na ufalme wa mbinguni.
We got concerts in the house of God.
Siku hizi unaona kuna maonesho ya nyimbo za kuburudisha watu nyumba ya Mungu.
Instead of worship, true worship, we have concerts.
Badala ya kuabudu kweli tunafanya maonyesho ya Injili. Yaani maonyesho ya nyimbo.
Politicians are welcome to come to the pulpit on the Lord's Day to talk politics.
Wanasiasa wanaruhusiwa kuja kwenye madhabahu ya Mungu siku ya ibada kuzungumza siasa.
Ballerinas that you see in the opera, they're in the church doing ballerina acts and so forth, and call it ministry.
Yaani wale wanaochezaga, kuna densi fulani inaitwa mabalerina, wanainua miguu, wanatembea kwenye vidole vile vidole vya mbele vya miguu, wanakaribishwa kanisani kufanya mambo kama hayo.
People wearing black and white face Doing mimes and not speaking, hallelujah, and call that ministry.
Watu wanavaa rangi nyeupe, wanapaka rangi nyeupe na wanaonyesha vitu kwa matendo, wanasema hiyo ni huduma.
Well, we're reminded by the man of God, by Apostle Paul and the other apostles, to preach the gospel in season, out of season, line upon line, precept upon precept. Preach the word. Hallelujah. To be a witness, you got to open your mouth. You can't walk around with black and white face and not say anything and call that ministry.
Kwa mfano, tumeambiwa kwenye neno la Mungu tufungue kinywa chetu tutamke maneno ya uzima. Huwezi kuhubiri Injili wakati umejipaka rangi uso, huongei, unaongea tu kwa vitendo.
Ballet, wearing ballet clothes, throwing legs up in the air, causing young men to stumble at the word.
Unavaa nguo zile za balerina, huwa wanatakiwaga wavae kisketi kifupi na soksi za kubana, wana densi yenyewe inachezwa kwa kuinua miguu juu. Unasababisha vijana wanakwazika katika neno la Mungu.
In the house of God, exchanging money, fellowship and exchanging money. These things shall not be. Hallelujah.
Unaona kwenye makanisa huku huwa wanafanyaga ibada, wanaita majina fulani fulani, yani hii ni ibada ya kumpongeza mchungaji, lakini rili wanaenda kuchangishana pesa, kwa sababu makanisa mengi yamejengwa kwa madeni makubwa, majumba makubwa, makanisa makubwa ya thamani kwa madeni.
You know I'm telling the truth, rejoice. If ain't nobody mad but the devil. Why? Because of the fact that, hey, tell the truth and shame the devil. And people need to repent of these things that what they do in the house of God. The word of God is true, like it said, the zeal of thine house have eaten me up. Remember what Jesus said. Hallelujah. Don't get mad at the messenger, but the message, hallelujah, came from the Lord.
Kumbuka Yaani msinikasirikie mimi mjumbe, mkasirikieni Mungu aliyenipa huu ujumbe, kwamba kama vile alivyokasirika akaangusha wale wafanya biashara, akawavuruga wote, akawasafisha waliogeuza nyumba yake kuwa nyumba ya biashara, hivyo hivyo muache. Kama unakasirika, ina maana acha, umeonywa.
Effeminate men over the choir.
Mnaambia wale wanaume ambao wana hulka za kike ndio wanaongozaga kwaya, yaani huku ndio wengi wanachaguliwa kuongoza kwaya.
Flags of these effeminate men and women hanging over God's sanctuary. These things shall not be.
Zile bendera, kuna bendera yao huwa zina rangi mbalimbali kama upinde wa mvua, zinatundikwa mbele ya madhabahu ya Mungu.
The showstopper is coming.
Anayekuja mzuiaji, msimamishaji yote anakuja
Jesus is coming. And he's going to put a stop to all this foolishness.
na atazuia, atasitisha mambo yote ya kikuu.
Hallelujah. For in Hosea 4:9. Hallelujah.
Kitabu cha Hosea 4:9
Hallelujah. I want you to read Hosea 4:9.
inasema katika jina la Bwana, hata itakuwa kama walivyo watu ndivyo itakavyokuwa kuhani, nami nitawaadhibu kwa ajili ya njia zao na kuwalipa kwa matendo yao.
Hallelujah. Hosea 4:9. The word of God says, hallelujah. Thank you, Jesus.
Thank you, Lord.
It says, and there shall be like people, like priests, and I will punish them for their ways and reward them for their doing.
Amen.
God rebuked the priests.
Mungu alionya yule kuhani.
Why? Because he said, woe unto you, scribes, Pharisees, hypocrites.
Aliwaambia ole wenu makuhani, yani ninyi ni Mafarisayo na wanafiki
Amen. And the lawyers,
na wanasheria, watunza sheria,
for not doing that which is right before the Lord,
kwa kutokufanya kile ambacho ni haki mbele za Bwana,
for not ministering to the, taking care of the ministry and ministering to the word of the people of God properly,
kwa kutokuwahudumia na kutoa neno la Mungu kwa watu wa Mungu sawa sawa,
causing the people to stumble at the word,
kusababisha watu wapotee na waanguke katika neno la Mungu, kutokuwa watii.
being disobedient. Oh, hallelujah. I know I'm telling the truth.
Haleluya! Ninajua ninachosema ni kweli.
Ain't nobody mad but the devil.
Hakuna kukasirika hapa isipokuwa shetani.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Like people, like priests.
Ni kama watu na vile vile anaonya watu na makuhani wao.
And you got a lot of priests that will keep people around. Why? Because in the church today they have a dominance of certain families, And they're working within the organization, and they don't want them to go.
Utaona sasa siku hizi watumishi wengi wa Mungu, kuna familia fulani wamejiweka karibu nazo, kwa sababu wale ndio wanatoa sadaka sana, wamewapa vyeo mle kanisani, kwa hiyo hawawezi kuwaonya kwa sababu hawataki waondoke.
So favoritism comes about.
Unaona mambo ya kupendeleana,
Respect the person comes about.
kuoneana aibu.
And these things should not be in the house of God.
Mambo haya hayatakiwi katika nyumba za Mungu.
God's going to stop that show.
Mungu anakuja kusitisha yote haya.
The showstopper is coming.
Msitisha maovu anakuja.
Jesus is coming.
Yesu anarudi.
Are you ready?
Uko tayari?
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. I know I'm telling the truth.
Haleluya. Najua anasema kweli.
We cannot have any respect of person as being servants of the Lord.
Hatuwezi kuwa tunabagua watu na kupendelea watu na tunamtumikia Mungu.
Praise the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
We talk now, we're going to get into the works of the devil. We talked about the coming of Christ. We talked about the judgment of this world and of God's people. We want to let you know that the devil is not exempt.
Hebu tuangalie kwenye kazi za shetani na nafasi yake katika wakati huo.
Amen. The works of the devil.
Kazi za shetani.
I want you to read Revelations, the second chapter, verse 13.
Nitasoma kitabu cha Ufunuo wa Yohana 2 mstari wa 13.
This is what the Lord says.
Hizi ni Bwana ndivyo anavyosema. Napajua ukaapo, ndipo penye kiti cha enzi cha shetani. Nawe walishika sana jina langu, wala hukuikana imani yangu, hata katika siku za Antipa shahidi wangu, mwaminifu wangu, aliyeuawa kati yenu, hapo akaapo shetani.
Say this in Swahili. He that has an ear, let him hear what the Spirit has to say.
Yule mwenye sikio na asikie kile anachosema Roho wa Mungu.
The Spirit of the Lord.
Roho wa Mungu.
Amen. This is what the Lord said.
Roho wa Bwana.
I know thy works and where thou dwellest, where you stay. Even where Satan's seat is, and thou holdest fast my name, and has not denied my faith. Even in those days wherein
Antipas, yes.
Antipas was my faithful martyr, who was slain among you, where Satan dwelled. In this verse, God knows our work.
Katika mstari huu Mungu anazijua kazi zetu.
He knows we do not, a lot of us, I'm not saying everybody, but a true saint will not deny his name.
Yaani anajua wengi wetu, sio wote, mtumishi, mtu wa kweli, mtaua aliyeokoka hatalikana jina lake.
And even those that have died as martyrs defending the faith
Hata wale waliokufa wakikiri imani yao katika Kristo.
that the devil had attacked.
Yaani shetani aliwashambulia.
But God is also saying here, the emphasis of having this scripture is God knows where Satan sits.
Yaani hapa Mungu anasema anajua kiti cha shetani kiko wapi.
God knows where the devil dwells.
Anajua shetani anapoishi ni wapi.
God, when he's ready to take him out, he has his address.
Yaani akifika wakati wa kumuondoa, anajua anwani yake iko wapi.
And if I'm serving the devil, God got my address too.
Na nijue kabisa kama natokea mtu anamtumikia shetani, Mungu ana address yake.
God's going to put a stop to this show.
Anajua yuko wapi, anakwenda kumaliza yote.
The showstopper's coming.
Maliza yote, anakuja.
Hallelujah. Jesus is coming.
Haleluya. Yesu anarudi.
God knows the songwriter, Jesus knows all about your troubles. He will guide you to the day. There is not a friend like the lowly Jesus. No, not one.
Yaani Yesu anajua shida zetu. Hakuna rafiki kama yeye.
That song begins with Jesus knows.
Mwimbo huo unaanza na Yesu ajua.
He knows when you lay down, and he knows when you get up.
Anajua unapolala, anajua unapoamka.
Jesus knows before you even think it, before you even speak what it is that's on your mind, he already knows.
Kabla hujaongea, kilichopo akilini mwako Yesu anakijua tayari.
Hallelujah. James 2:19.
Yakobo 2:19.
Thank you, Lord.
Asante Yesu.
Hallelujah. James 2:19.
Tasoma katika jina la Bwana. Wewe waamini ya kuwa Mungu ni mmoja, Watenda vema. Mashetani nao waamini na kutetemeka.
Hallelujah. Thou believest that there is one God? Thou do well. You do well that you believe that is one God. The devils also believe and tremble.
Amina.
The devil, he knows the word. He believes that he knows that who his true creator is. He knows who the Lord thy God is because he created him, and he trembles. He's afraid.
Yaani kujua neno kujua neno peke yake sio kitu cha ajabu sana, kwa sababu hata shetani anajua neno na anatetemeka.
A lot of our fears are in the wrong place.
Yaani hofu zetu ziko kwenye sehemu zisizohusika.
Why fear the devil when God gives you power over the devil?
Kwa nini unamwogopa shetani wakati Mungu amekupa nguvu, mamlaka dhidi ya shetani?
If you're not walking in the Holy Ghost, if you're not walking in his anointing, yeah, you're going to be afraid.
Kama utembei katika roho wake, kama utembei katika upako wake, ndiyo, ni lazima uogope.
Because you have holes in your armor.
Kwa sababu ngao yako ile ina matundu
And your weapon, the sword of the Spirit, is broken.
na upanga wako wa Roho Mtakatifu umevunjika.
Matter of fact, you don't have one.
Yaani kwanza kwa uhakika hauna hata huo upanga.
Because the just, those are the saved, will walk by faith.
Kwa sababu neno la Mungu linasema wenye haki wataenda kwa imani.
Amen.
Amina.
And the devil know that you don't have any faith, you don't have any power.
Ndio maana na shetani naye anajua huna imani, huna nguvu yoyote dhidi yake.
If you don't have the anointing of God, you don't have any power.
Kama huna upako wa Mungu, hauna nguvu yoyote.
Hallelujah. God is going to put a stop to all this showtime.
Mungu anakwenda kumaliza mambo yote.
Showtime is over.
Anasimamisha upuuzi wote. Haleluya.
Showtime is over.
Yaani vituko vyote vinakwenda kumalizika.
The Word of God said God is calling for every man to repent and believe the gospel.
Neno la Mungu linasema Mungu ameita kwa mwanadamu yoyote yule atubu na amini Injili.
He's not winking and blinking at our foolishness anymore. He's calling for us to repent.
Hacheki cheki na upuuzi wetu na kutokutii kwetu tena ameacha, yani alishaacha hiyo.
For the kingdom of God is at hand.
Kwa sababu ufalme wa mbinguni upo karibu, umefika.
Praise the Lord. Hallelujah. James 4th chapter, verse 7.
Twende Yakobo 4 mstari wa 7.
Read that, please.
Basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia.
Submit, give yourself. Submit yourselves therefore to God. Resist the devil and he will flee from you. Hallelujah.
Hallelujah.
That is so simple.
Yaani hiyo imeshakuwa ni moja kwa moja.
That should be so simple to do.
Hiyo ni simple sana cha kufanya.
Hallelujah. Yes, please get that.
Nitaenda kurekebisha kitu cha kiteknolojia.
Let me elaborate on that. Hallelujah. Submit yourself. Give yourself to God. A lot of us are giving ourselves over things of the world and allowing the enemy to confuse our mind and confuse our heart. And when God said he will give you the desires of your heart, but like any good parent, he's going to give you things within his will. For Romans 8:20-28, all things work together for the good of them that love the Lord, that are called according to his purpose. So it got to be also within his purpose. As a good father, as a father to my children, hallelujah, I'm not going to give them anything that's going to harm them, or I'm not going to expose them to anything that will not only harm them, but bring them down and even bring us down.
Kama baba niliye mwema, siwezi kuwapa watoto wangu kitu ambacho kitawadhuru.
Amen.
Amen.
So resist, go against the devil.
Tumeambiwa tumkatae, twende kinyume naye shetani.
Don't give in to the unrighteousness, the sins of the devil.
Usikubali kuchukuliwa na kutimiza dhambi unajua ni za shetani unazitimiza.
Jesus says sin is of the devil.
Yesu alisema dhambi ni ya shetani.
Amen. The apostles say sin is of the devil.
Na mitume nao walifundisha kwamba dhambi ni ya shetani.
So we even when we're born, even though we're born in sin and shaped in iniquity, we know right from wrong.
Hata kama tumezaliwa katika dhambi, lakini ndani yetu tuna dhamira inatujulisha mema na mabaya.
Amen. When they ate of the tree of knowledge, hey, that came with it too.
Walipokula kwenye matunda lile kwenye ule mti uliokataliwa, Pale nani Adam na Hawa walijua pia
Talking about Adam and Eve in the garden.
kwenye ile bustani ya Edeni.
Amen.
Haleluya.
So resist the devil and he will run from you.
Mkatae shetani naye atakukimbia.
He don't want no part with you.
Hataki hatataka kuwa na wewe wala kusimama karibu yako.
He can't beat you up. He can't do anything to you unless you allow him to.
Shetani hatakufanya chochote kile isipokuwa umemruhusu.
You got a lock on your door. The devil come to your door with a gun, or he tried to make like he's a police, and you know he ain't no police. He ain't dressed like no police. Even if he was one, if you discern that he was of the devil, you ain't got to open your door and let him in.
Kama umefunga mlango na anakuja mtu anajidai yeye ni polisi, na hata kama akiwa polisi, sio lazima kumfungulia, ni haki yako.
A little leaven, leaven the whole lump.
Yaani unakuta kitu kikiharibika kidogo kwenye, kama ni bonge la unga, kilichoharibika kwenye chakula sehemu moja inaharibu chakula chote.
You women, you open your door, and when I was working as a letter carrier, I would encourage the women, especially the single women, to get you a storm door. Why? Because it acts as a barrier. It's a extra measure of safety against somebody that's trying to break into your home.
Wakati anafanya kazi alikuwa akiwaambia kuna kazi fulani alikuwa anabidi anapitia nyumba mbalimbali. Alikuwa anawaambia kina mama hasa wale wanaokaa wenyewe nyumbani wawe na mlango kama ile grill, wasiwe tu na mlango ambao moja kwa moja, waweke na mlango mwingine kuwalinda.
But so many were physically hurt and killed. Why? Because they swung their door open, and the bad guy stuck his foot in, forced himself in, and unfortunately many of them lost their lives.
Unakuta bahati mbaya wengi walipoteza maisha yao kwa sababu walikuwa ni wepesi, wanafungua tu milango bila kufikiria na watu wabaya wanaingia wanawadhuru.
But if you have a storm door,
Lakini kama una ule mlango wa kuzuia,
even if you don't have a storm door, if you have a camera on your door,
au hata kama ule mlango haupo, lakini angalau una kamera mlangoni,
if you have a blind or something that you could peek out and see what is in front of you,
una kitu cha kusaidia kuchungulia kwanza nini kiko mbele yako,
you can address it with some wisdom.
unaweza ukakishughulikia kwa hekima.
You can resist the devil and he will flee.
Unaweza ukampinga shetani naye atakukimbia.
The devil dwells in darkness.
Shetani huwa anapenda kukaa gizani.
At night, if you have your porch, you have your house lit up with light.
Kama usiku nyumba yako ina mwangaza wa kutosha huko nje,
If you have a siren that when you think that you're in trouble that will alert the whole neighborhood, hallelujah, with a loud noise, the devil will flee.
yaani kama una king'ora fulani unaweza ukakiwasha kile, kitasaidia shetani atakukimbia.
What I'm saying is not only natural but spiritual.
Anachokisema sio tu cha kimwili na cha kiroho pia.
It can be spiritually applied to your life.
Inaweza ukakitumia katika maisha yako ya kiroho.
And as a saint, that's what you should be doing anyway.
Na kama mtakatifu unapasa ufanye hivyo hata hivyo.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Revelations 12:12.
Twende kwenye Ufunuo wa Yohana 12:12. Nitasoma katika jina la Bwana. Kwa hiyo shangilieni enyi mbingu, nanyi mkaao humo. Ole wa nchi na bahari, kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa ana wakati mchache tu.
Amen.
Haleluya.
So therefore, saints, people of God,
Hivyo watakatifu, watu wa Mungu, haleluya,
hallelujah, therefore rejoice,
shangilieni enyi mbingu,
ye heavens, and ye that dwell in them.
nanyi mkaao humo.
Woe unto the inhabitants of the earth and the sea.
Ole wa nchi na bahari.
For the devil is come down unto you, having great wrath, because he know that he have but a short time.
Yaani shetani anajua ana muda mfupi na ana hasira ya kutosha.
And him wanting to, hallelujah, to exalt his throne above God and to be God, being cast out of heaven because of his disobedience. Hallelujah.
Vile aliangushwa hapa duniani kutokana na uasi wake kule mbinguni, aliangushwa hapa duniani.
Hallelujah. Cast down to the earth. Hallelujah. He knows that he had but a short time.
Anajua ana muda mfupi sana. Na tena tunashangaa mnaocheza na shetani.
He ain't even renting.
Say it again, babe.
He's not even renting. You know, certain times of having a place to stay, you can purchase a home, or you can rent, or you can lease.
Yeah. Yes.
He know he has but a short time, hallelujah, to do the things that he do here
Yeah. Yaani anajijua na muda mfupi, hahangaiki hata kukodisha mahali
before God casts him into a lake of fire and brimstone.
kabla hajatupwa kwenye moto wa milele. Yaani anazunguka, anafanya kazi yake kwa ufanisi unaotosha kwa wale ambao wanamwachia mlango.
Hallelujah. Hallelujah. Into everlasting punishment.
Anasubiri adhabu yake ya milele.
The reason for reading the scripture
Sababu ya sisi kusoma maandiko haya,
is that we can rejoice knowing, hallelujah, that he will be not only punished for his evil deeds and what he's done to people, and hallelujah, but also, hallelujah, that we know that he has but a short time before God's wrath is upon him.
tunasoma maandiko haya ili kujikumbusha kwamba tushangilie ambao tumeamua kumkamata Yesu sawasawa, tukijua kwamba shetani ana muda mfupi.
God's angels mighty in power.
Malaika wale wa mbinguni wenye ujasiri mkubwa, wenye nguvu za ajabu.
Angel Michael will have a great chain, and hallelujah, he will bruise Satan's head, and he will open, hallelujah, hellfire, open hell, and cast them down into the pit.
Tunajua tumeambiwa atakuwa na mnyororo mkubwa wa kumgonga shetani kichwani, na atamfungulia kuzimu, utaingia kwenye moto wa milele.
Hallelujah. The God of peace shall bruise Satan under your feet. Hallelujah.
Tumeambiwa yani shetani atagongwa kichwani, ataumizwa kichwa chake.
The devil knows he got but a short time because he knows the saints of God have victory.
Shetani anajua na muda mfupi, kwa maana anajua watakatifu wana ushindi.
We not only have power over him, but we have authority over him. Hallelujah. We have victory in Christ Jesus
Yaani anajua tuna mamlaka juu yake, tuna nguvu juu yake katika Yesu Kristo, na kuwa wana wa Mungu,
and being the sons of God, especially to those that believe.
hasa wale wanaoamini.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya, asante Yesu.
Hallelujah. Thank you, Jesus. Revelation chapter 20, verse 10.
Tukisoma Ufunuo wa Yohana 20 mstari wa 10.
Continue.
Na yule ibilisi mwenye kuwadanganya akatupwa katika ziwa la moto na kiberiti, alimo yule mnyama na yule nabii wa uongo, nao watateswa mchana na usiku hata milele na milele.
So God knows where Satan lives.
Mungu anajua ibilisi yuko wapi.
God knows where Satan sits.
Mungu anajua shetani anakaa wapi.
The devil knows he got but a short time.
Shetani anajua ana muda mfupi, muda unamuishia.
Time's running out for him. Hallelujah.
Haleluya.
Revelations 20 and 10. And the devil that deceived them was cast into a lake of fire and brimstone, where the beast and the false prophets are, and shall be tormented day and night forever and ever. Hallelujah.
Haleluya.
Did I prove the scripture? The Word of God said, prove all things.
Yes. Yaani neno la Mungu linasema hakikisha mambo yote.
Prove how Christ is in you, lest you be reprobate.
Hakikisha mambo yote kwa maandiko, usije ukahukumiwa.
The reason why we give a scripture, we are not only proving the word, but we don't want to just say anything off out of our mouths without scripture to back up what thus says the Lord.
Hatutaki tu kusema kitu chochote bila kuhakiki maandiko.
Amen.
Ndio maana tunatoaga mistari mingi tu.
Revelations 21, verse 6 through 8. Read those, please.
Tukienda Ufunuo wa Yohana 21 mstari wa 6, nitasoma katika jina la Bwana. Akaniambia, imekwisha kuwa, mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Mimi nitampa yeye mwenye kiu ya chemchemi ya maji ya uzima bure.
God gonna put a stop to all this foolishness.
Mungu ataenda kumaliza upuuzi wote.
God gonna put a stop to all this showtime.
Mungu ataenda kumaliza mambo yote ya kujionyesha onesha na kufanya vitu kwenye nyumba ya Mungu kwa watakatifu.
God gonna put a stop to all this hate and bitterness and all this oppression of his people.
Yaani chuki na kuonewa watu wa Mungu, Mungu anaenda kumaliza yote.
The showstopper is coming.
Maliza yote, anakuja.
Jesus is coming.
Yesu anakuja.
Are you ready?
Uko tayari?
Hallelujah.
Haleluya.
Revelations 21 and 6, verse 6 through verse 8, I will read. And he said unto me, It is done. I am Alpha and Omega, the beginning and the end. I will give unto him that athirst of the fountain of the water of life freely. He that overcometh shall inherit all things, and I will be his God, and he shall be my son. But the fearful, God don't want you to be fearful.
Yes.
I want you to understand it. I'm reading the scripture. I want you to, the first thing he said, the fearful, but the fearful.
Yaani neno la kwanza hapo amesema lakini waoga. Mungu hataki tuwe waoga.
Concerning the devil,
Kuhusu shetani au jambo lolote lile.
God has not given us a spirit of fear,
Mungu hajatupa roho ya uongo, bali ya nguvu, upendo na akili timamu.
but of power, love, and of a sound mind. God give you common sense.
Mungu amekupa akili yenye hekima.
God give you wisdom.
Mungu amekupa hekima.
God give you knowledge.
Mungu amekupa ufahamu.
Hallelujah. God give you power.
Mungu amekupa nguvu.
You shouldn't be fearing the devil.
Usimwogope shetani.
Fear God and keep his commandments.
Muogope Mungu na tii amri zake.
Revelation 21:8. But the fearful and the unbelieving and the abominable and murderers and whoremongers and sorcerers and idolaters and all liars, not some liars. The Bible says, the Word of God, Jesus said, all liars
Mungu amesema waongo wote, sio baadhi.
shall have their part in the lake which burneth with fire and brimstone, which is the second death. Amen.
Sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hii ndiyo mauti ya pili.
You're fearful, you're a liar, you're a murderer, you're a thief, you're a false prophet.
Muongo, mwoga, muongo, muuaji, mwizi, unashuhudia uongo, nabii wa uongo,
You're going to have your share in the lake of fire, and you're going to die a second time.
yaani utakufa mara ya pili.
There is appointed once for a man to die,
Neno la Mungu linasema kila mtu kuna wakati utafika lazima aage dunia, halafu inakuja hukumu.
and then comes the judgment. Hallelujah. And we all going to stand before the judgment seat of God.
Haleluya. Na wote tutasimama mbele ya kiti cha hukumu cha Mungu.
And Jesus said we're going to have to answer for everything that we did good and everything that we did bad.
Na Yesu anasema tutajibu kwa kila tulichokifanya chema na mema na mabaya,
Hallelujah. And every idle word in which we speak.
na kila neno la lisilokuwa na maana au la faida tulilozungumza.
They had a show on TV. It was called This Is Your Life.
Kuna show ilikuwepo zamani kwenye TV inasema haya ndiyo maisha yako.
And they would show somebody's life from a childhood to where they are in life or even their old age.
Wataonesha mtu maisha yake yalivyokuwa toka mdogo mpaka labda mpaka alipofika umri huu, hata kama ni mzee.
Amen. Well, spiritually, it's God going to run a tape of your life.
Kiroho Mungu atacheza mkanda wa maisha yetu yote,
From the time that you were born to the time that you flew away to the time that you transitioned to Him.
kuanzia umezaliwa mpaka kuna wakati umeaga dunia.
If the righteous scarcely make it in, where would the ungodly and sinner appear?
Neno la Mungu limeshatuambia iwapo wenye haki wataponea chupuchupu, je, wenye dhambi watakuwa wapi?
The unrighteous and ungodly, hallelujah, they will miss heaven.
Wasiokuwa na wanaomkataa Mungu, wasiotii neno lake, hawataingia mbinguni.
There's some righteous that's just going to barely make it into heaven.
Yaani kuna wale wenye haki waliookoka ambao hawataingia mbinguni.
The arrow, take that off. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Nothing but the righteous shall see God.
Isipokuwa wenye haki ndio watamuona Mungu.
Amen.
Amen.
But to die a second death
Kufa kifo cha pili na kwenda jehanamu haina maana.
and go to hell, it's not worth it. The showstopper's coming.
Mmaliza yote anakuja.
Jesus is coming. Don't be getting ready. Be ready.
Yesu anakuja, sio kwamba ujitayarishe, kuwa tayari.
Let us continue. Hallelujah.
Tuendelee.
1 Thessalonians 4:13. Verses 13, read 13 through 17, 18, please.
Wathesalonika 1. Wathesalonika wa kwanza sura ya 4 mstari tutaanzia 13. Nasoma katika jina la Bwana. Lakini ndugu, hatutaki msijue habari zao waliolala mauti, msije mkahuzunika Kama na wengine wasio na matumaini.
Continue to read through 18, please.
Maana ikiwa twaamini ya kwamba Yesu alikufa akafufuka, vivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu, Mungu atawaleta pamoja naye.
Hallelujah.
Kwa kuwa twawaambieni haya kwa neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana, hakika hatutawatangulia wao waliokwisha kulala mauti. Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, na waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kama sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu, ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Basi farijianeni kwa maneno haya.
He that has an ear, let him hear what the Spirit has to say.
Mwenye sikio na asikie Roho wa Mungu anachosema.
1 Thessalonians 4:13, it says, "But I would not have you to be ignorant, brethren, concerning them which are asleep, that ye sorrow not, even as others which have no hope." He don't want you to be without knowledge of knowing that those that are resting, those that have went on transition, hallelujah, in the Lord, don't have any hope.
In the Lord. Yaani hapendi Mungu tuhuzunike tukijua huyu mtu amelala katika Bwana, alikuwa ameokoka. Tusihuzunike kama wale ambao hawana imani, wasio na tumaini,
That don't have Jesus, that are not saved.
wale ambao hawajaokoka.
14. For if we believe that Jesus died and rose again, even so them also which sleep in Jesus will God bring with him.
14.
Thank you, Lord. Okay, let me read 15.
Yes.
For this we say unto you by the word of the Lord, that we which are alive and remain unto the coming of the Lord shall not prevent them which are asleep. 16. For the Lord himself shall descend from heaven with a shout. He's going to, hallelujah. I don't know what the shout is, but when he descend, when he come, when the showstopper come, every eye shall see him in the cloud.
Hallelujah.
Everybody, he going to have everybody's attention upon this earth.
Yaani hajui ni kelele gani hiyo itatokea wakati huo, lakini anajua kila jicho litamuona.
Don't tell me about Mars.
Usiniambie kuhusu ya Mars, kuhusu sijui mwezi.
Don't tell me about the moon. I don't want to hear about Jupiter.
Sitaki kusikia habari ya Jupiter.
Hallelujah. Everything that pertains to this earth. Hallelujah.
Kila kinachohusiana na dunia hii.
If it's whatever it is, if it's that man says, hallelujah, that is contrary to God's word, I will not receive it.
Chochote kile mwanadamu anachosema kinyume na neno la Mungu halipokei.
Heaven and earth will pass away, but his word will not pass away.
Mbingu na nchi vitapita, lakini neno lake litakaa milele.
All prophecy must be fulfilled in Christ Jesus.
Unabii wote lazima utimie katika Yesu Kristo.
So what God has in store for his people, what God has in store for the earth, it will come to pass.
Yaani Bwana alichoweka kwa ajili ya watu wake lazima kitatimia.
The showstopper's coming.
Mmaliza yote anakuja.
Are you ready?
Uko tayari?
Hallelujah. For the Lord himself will descend with a shout, the voice of an archangel. Hallelujah. Of the archangel, and with the trump of God, and the dead in Christ shall rise first. Then we which are alive and remain shall be caught up, hallelujah, together with them in the clouds, and meet the Lord in the air, and so shall we ever be with the Lord.
Amen.
Hallelujah. And the Word of God tells us, hallelujah, to comfort one another with these words.
Hallelujah.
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 Thank you, Jesus. We're going to be with Jesus.
Yaani tutakuwa na Yesu, ndio neno linavyosema.
We're going to be changed in a moment, in a twinkling of an eye. The last trump. That first trump going to be the last trump. And God ain't coming back no 2 or 3 different times for his church. Hey, that first trump going to be the last trump.
Yaani Yesu haji mara mbili mara tatu. Ile parapanda ya kwanza ndio ya mwisho. Hallelujah.
When God calls, you better be ready.
Yaani Mungu akiita ni bora uwe tayari.
Hallelujah.
Hallelujah.
The showstopper's coming.
Mmaliza yote anakuja.
Jesus is coming.
Yesu anakuja.
Are you ready?
Uko tayari?
Hallelujah. And being a showstopper,
Na kuwa maliza yote
hallelujah, is being like Jesus,
ni kuwa kama Yesu.
imitating Jesus.
Yaani kumuiga, kuendana na mambo yake,
Emulating Jesus.
kufanana na Yesu.
I have scripture to show that we must be like Jesus.
Kuna maandiko kabisa kuhakikisha kwamba tumeambiwa tuwe kama Yesu.
But I'm going to give you some examples of being a showstopper.
Nitakupa mfano wa kumaliza yote.
Hallelujah. To show love when there is no love.
Kwa mfano mmoja wapo ni kuonyesha upendo ambapo hakuna upendo,
To be and being a showstopper to give hope when there is hopelessness.
kutoa tumaini wakati hamna tumaini,
And being a showstopper to give help when there's helplessness.
kuleta msaada ambapo hakuna msaada.
And being a showstopper to have patience when there's panic.
Kwa mfano, kuwa mvumilivu wakati watu wana panic, kuwa na subira,
And being a showstopper, to, hallelujah, to demonstrate and show faith, hallelujah, and when many are faithless.
kuonyesha imani wakati wengi wanapoteza imani zao,
Hallelujah. And being a showstopper to live a sanctified life when others are ungodly.
kuishi maisha ya utauwa ya kujiweka wakfu wakati wengine wanakuwa hawaishi kwa hofu ya Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
And being a showstopper to be holy because God is holy.
Na kuwa mmaliza yote ni kuwa mtakatifu, kwa maana Mungu ni mtakatifu.
Praise the Lord. I want to be like Jesus.
Nataka kuwa kama Yesu.
Read, hallelujah.
Haleluya.
Let's go to 2 Corinthians
Kwa Korintho
chapter 6, verse 3 through 9.
2:6.
We can go, well, I want you to do read 3 and I'll read 3 and we'll continue.
Amen. Nitasoma 3. Tusiwe kwazo la namna yoyote katika jambo lolote, ili utumishi wetu usilaumiwe.
Verse 3, give no offense in anything, that the ministry be not blamed. Don't give any offense. We have to be of hospitality, like the Word of God said, the bishops must be of hospitality, love of good men, courteous, not of filthy lucre. Same thing with the deacons.
Yaani tumeambiwa tu wa watu wa kuishi vizuri na watu wote, kuleta amani.
Amen. What God said to one, he said to all. God is love. We have a spirit of love.
Mungu ni upendo na sisi tunatumishwa na roho ya upendo.
We have to demonstrate that love.
Haleluya.
Amen. Hallelujah. And win souls with that love.
Amen.
Amen. Verse 4, please read that.
Mstari wa 4 unasema, bali katika kila neno tujipatie sifa njema kama watumishi wa Mungu, katika saburi nyingi, katika dhiki, katika msiba na katika shida.
But in all things, approving yourselves.
Let me repeat that. Samahani, nimeongeza neno mwishoni, neno na.
Thank you, Jesus. Mm-hmm.
Bali katika neno tujipatie, katika kila neno tujipatie sifa njema kama watumishi wa Mungu, katika saburi nyingi, katika dhiki, katika misiba, katika shida.
So not in having offense or doing anything to embarrass the ministry, that the ministry blameless, but in all things, approving ourselves as ministers of God in much patience, afflictions, necessities, and distress. Didn't when I read those examples about being a showstopper, did it say that?
Mifano hiyo ametoka kuelezea kuwa mmaliza yote haikusema hivyo.
Huh? About the patience, about showing affection, about dealing with necessities of God's people, helping God's people.
Amen.
The Word of God says what Elder Sims said is true.
Neno la Mungu linahakiki kwamba ninachoongea ni kweli.
Prove the word.
Hakikisha maandiko muda wote.
Shut the gainsayer's mouth.
Nyamazisha maneno ya wale wanaleta ubishi.
Let no man speak evil of your good
Usiruhusu mtu akasema mabaya juu yako wewe au kudharau ujana wako.
or despise your youth. You get a word from the Lord, hey, whatever God tell you, you speak it, you say it, you hallelujah. What God tell you in secret, you proclaim it to the world on the housetop.
Mungu anachokwambia sirini, wewe kiseme hata juu ya dari. Kama umeambiwa ukiseme.
Amen. Buy your bullhorn. Hallelujah.
Tafuta wewe cha kutangazia.
You ain't got no voice? Get something that'll give you some voice.
Kama huna sauti kubwa, tafuta kitu cha kukupa sauti.
Hallelujah. Open your mouth. Shut the gainsayer's mouth. Put the devil to shame. Shut him up.
Mwaibishe shetani, mnyamazishe. Haleluya.
Rebuke that all may fear.
Yaani kemea ili wote waogope Mungu. Haleluya.
Amen. Read 2 Corinthians 6 and 5.
Katika mapigo, katika vifungo, katika fitina, katika tabu, katika kukesha, katika kufunga.
Hallelujah. So, in all things, Proving, hallelujah, approving ourselves as ministers of God in patience and afflictions and necessities and distress. Verse 5, in stripes, imprisonment, and turmoils, hallelujah, all kind of things that we, hallelujah, that we encounter being persecuted for the body of Christ, in labors, in watching, in fasting, hallelujah, and pureness, and knowledge, and long-suffering, and kindness, by the Holy Ghost, by love unfeigned.
Amen.
Hallelujah. By the word of truth, by the power of God, by the armor of righteousness. We're talking about the armor of righteousness not having any holes in it.
Tumezungumzia ngao, yani anasoma 6 na 7.
Having the whole armor of God.
Ngao isiyokuwa na matundu.
Amen.
Amen.
Having the sword of the Spirit.
Kuwa na upanga wa Roho Mtakatifu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Thank you, Jesus. Having your weapon to be able to fight with, the word of God.
Ukiwa na silaha yako ambayo ni neno la Mungu ya kupambana nayo.
Amen. By the Holy Ghost and love unfeigned. Hallelujah. The 7th verse. And the word of truth, by the power of God, by the arm of righteousness, by the right hand, hallelujah, on the right hand and on the left hand. Number 8, by honor and dishonor, by evil report and good report, as deceivers yet being true. Read that, please.
Hallelujah. From 6 to 8.
Read from, I believe I stopped you at 4.
I read 5.
Okay, read 6 through 8, please.
Okay. Katika kuwa safi, namba 6, katika elimu, katika uvumilivu, katika utu wema, katika Roho Mtakatifu, katika upendo usio unafiki. Namba 7, katika neno la kweli, katika nguvu ya Mungu, katika silaha za haki za mkono wa kuume na za mkono wa kushoto.
So, yes.
Namba 8, namba 8.
Okay, number 8, please.
Number 8. And end there.
No, just stop at 8, please.
Kwa utukufu na aibu, kwa kunenwa vibaya na kunenwa vema, kama wadanganyao, bali tu watu wa kweli.
God has given us instruction on how we are to conduct ourselves as saints.
Mungu anatupa maelekezo jinsi ya kuenenda kama watakatifu.
And as we make full proof of our ministry, and as we, hallelujah, as we redeem the time, as we work until his coming, these are the things that we ought to be doing.
Yaani wakati tunamsubiri kuja kwake, haya ndio mambo tunapaswa kufanya na jinsi ya kuenenda.
This is the conduct and the condition that he wants us to continue in until his coming.
Hii ndio hali ambayo anataka tuendelee mpaka kuja kwake.
I'm going to read 9 and 10. This is important.
Atasema 9 na 9.
Listen, please. As known and yet well known. As unknown, but yet well known. As dying, yet behold, we live. As chastened and not killed. As sorrowful, yet always rejoicing. As poor, yet making many rich. As having nothing, yet possessing all things. Read those two, please.
Namba 9 na 10. Kama wasiojulikana, bali wajulikanao sana, kama wanaokufa, kumbe tu hai, kama wanaorudiwa, bali wasiouawa, kama wenye huzuni, bali siku zote tu wenye furaha, kama masikini, bali tukitajirisha wengi, kama wasio na kitu, bali tu wenye vitu vyote.
The world loves its own.
Yaani ulimwengu unawapenda wa kwake.
If you're a musician, if you're an athlete, or you're in politics, or whatever it is that you're real popular with, you get big funerals, you get worldwide acknowledgement. Worldwide acknowledgement. Say that, please.
Yaani ulimwengu unapenda watu wake. Ukiwa mwimbaji maarufu, mwanasiasa, mwanamichezo na vitu kama hivyo, utapata wafuasi wengi, hata ukifa utapata mazishi ya hali ya juu.
But I'll use myself as an example. As unknown, so a lot of people out here don't know me, but you know what? On Facebook, there's a whole bunch of people see our faces.
Amen. Yaani unaweza ukaona kwa mfano sisi sio kwamba tunajulikana sana, hapana. Japo unakuta kuna watu wengine Facebook wana nyuso zetu ziko huko, kwa hiyo wanakuta ukutana na watu saa nyingine huko tunakoenda, Hiyo sio kitu cha muhimu sana kabisa.
And know that we lift up the Lord and we preach the gospel. We stand on the truth.
Wanajua tunasimamia neno la Mungu, tunajitahidi kutoa neno la Mungu.
Whole bunch of people know that. A whole bunch of people see us as being and know us that way.
Wengi wanajua kwa jinsi hiyo.
Yet dying, but yet, hallelujah, we live. This natural body is dying, but the inward man is renewed day by day. Hallelujah. If this house is dissolved, it's a house of God, not built by man, but by God. Hallelujah.
Tunajua kwamba huu mwili wa tuliopewa, mwili wa nyama, unazidi kuharibika, unazidi kukaribia mauti siku hadi siku, lakini tunajua ule mwili wa kiroho unapata nguvu kila siku tunapomkaribia Bwana.
Hallelujah. Chastened but not killed. Hallelujah. This enemies, and Paul, he gave example of being in perils of robbers and perils of false brethren. Hallelujah. Things that he had to go through. Hallelujah. Even stone, beaten 40 stripes, say one, but he had the responsibility of the church. Hallelujah. But yet not killed. Why? Because Paul, you got to go to Rome. You must testify before Caesar.
Yaani Paulo alikuwa anatoa mifano ya mateso aliyopitia, kuchapwa mijeledi, kupigwa mawe na mateso mengi, lakini bado alikuwa anatakiwa kufika Roma kupeleka Injili.
Hallelujah. Hallelujah. We sorrowful because of the pandemic and these diseases are ravishing God's people. We're sorrowful because the fact that a lot of people have not had a chance to make amends with the Lord, to repent of their sins and take and be baptized in His precious name and receive the gift of the Holy Ghost, being ravished for these, hallelujah, these COVID diseases.
Tunasikitika kwamba kunakuta kutokana na mambo mengi pamoja na ugonjwa sasa hivi wengi hawajapata nafasi ya kutubu na kubatizwa kwa jina la Yesu, kumpokea Kristu. Magonjwa na mambo mengine yanawachukua kabla ya muda. Ndio kinachosikitisha sana.
We're sorrowful because people are, hallelujah, are not taking, and even in the church, there are many that are not taking the time to pray and to fast for those that are in need. Hallelujah. Paul said, even though I'm not there in person, even though you're not there for the tragedy, hallelujah, I'm there in spirit. Hallelujah. Pray, fast. Hallelujah. For the prosperity of God's people.
Yaani tunasikitika kwamba wengi makanisa waliookoka hawachukui muda kufunga na kuomba kwa ajili ya wale watu wanaopitia magumu.
We're sorrowful because, hallelujah, because we got family members that, hallelujah, that are leaning to their own understanding and will not seek the Lord with their whole heart to be saved.
Tunasikitika kwa sababu tunakuta kuna ndugu na jamaa wa karibu wengi wanatumia akili zao, hawataki kumtafuta Bwana wakaokolewa.
But yet we rejoice because we're able to minister to them, and sometimes it's just baby steps.
Na lakini tunamshukuru Mungu kwamba tunapata nafasi ya kuwahudumia na kuwashuhudia. Saa nyingine japo tunaona wanafanya hatua kidogo kidogo.
We rejoice because we're able to walk in the beauty of holiness, and hallelujah, and live for God and be an example of His word, and they can see it on a daily basis with the hope, hallelujah, that they will one day harden not their heart and be saved.
Tunamshukuru Mungu kwamba kuna siku atawapa njia, atawafungulia, watampokea Kristo.
Thank you, Jesus. Hallelujah. As poor, but making many rich. We don't, you know, a lot of us, we don't have the riches of the world. We don't have a whole lot of things that, you know, that some of us, we putting pennies together just to put gas in the car.
Yaani anasema baadhi yetu sio kwamba tuna utajiri wa kutisha, sio kwamba tuna pesa nyingi sana. Wengi unakuta hata wanajitahidi siku hadi siku kupata mahitaji yao, lakini tunamshukuru Mungu tunawatajirisha wengi katika Kristo kujua neno la Mungu, ule utajiri wa kudumu.
But yet making many rich. Why? Because, hallelujah, we can go before the throne of grace, before God. We can lay and prostrate before the Lord, before this family situation, this brother's situation, this sister's situation, and God will answer their prayer and provide food, provide shelter, provide a job, hallelujah, provide, hallelujah, salvation.
Haleluya. Tunamshukuru Mungu kwamba tunapoenda kumwangukia Mungu kifudifudi mbele zake kwa ajili ya shida za kaka huyu, dada huyu, mama huyu, familia huyu, Mungu huwa anawakumbuka kwa mapenzi yake, anawakumbuka na kukutana mahitaji yao.
Making many rich naturally and spiritually.
Kutajirisha wengine kimwili na kiroho.
Having a little talk with Jesus makes it right.
Kuwa na mazungumzo na Yesu hufanya yote yakawa sawa.
As having nothing but yet possessing all things.
Yaani ni kama vile kutokuwa na kila kitu lakini kuwa na yote.
Hey man, we don't have a whole lot of Personal things, but you know what? Great is your reward in heaven.
Yaani hatuna mambo mengi ya duniani hapa, lakini yani wengi unakuta hawana mengi hapa duniani, lakini thawabu yao iko mbinguni.
The Lord said, lay up your treasures in heaven where no man can steal and no moth can ruin.
Bwana amesema tuweke, haleluya, hazina yetu mbinguni ambako hakuna kitakachokwenda kuharibu.
Hallelujah. Some 30, some 60, some 100-fold. God got, hallelujah, a mansion. God got a place for you. Hallelujah. God is a rest for the people of God.
Mungu anatengeneza makazi na mapumziko kwa ajili ya watu wa Mungu kwa viwango mbalimbali kutokana na kazi zao.
Hallelujah. We're rich in Christ Jesus, not having everything, but possessing all things as being heirs with Christ.
Yaani tukiwa na yote tunaonekana masikini, lakini tuna yote katika Kristo Yesu.
Amen. We have an inheritance among them that are sanctified.
Kama warithi.
Hallelujah.
Kuna urithi katika wale wenye waliokombolewa.
Thank you, Jesus. Amen.
Amen.
God, hallelujah, he's not going to tell us to lay up an inheritance for our children, hallelujah, without laying up something for us.
Mungu hawezi kusema tukawaachia uzao, tukaachia urithi watoto wetu bila yeye kutuachia chochote.
Hallelujah. Jesus, the showstopper.
Yesu mmaliza yote.
What did Jesus do? He healed the sick, raised the dead, cast out devils, opened the eyes of the blind,
Alifanya nini? Aliponya wagonjwa, alifufua wafu, aliondoa pepo, akafungua macho wenye wasioona, akawalisha wengi,
fed the multitudes, preached and taught the word of God,
alihubiri na kufundisha neno la Mungu,
suffered,
aliteseka, alimwaga damu,
bled, and died bearing his cross
akafa akibeba msalaba wake
for the sins of the world,
kwa ajili ya dhambi za ulimwengu,
and rose with all power and authority.
na akafufuka tena kwa nguvu zote na mamlaka.
Hallelujah.
Haleluya.
That's Jesus.
Huyo ni Yesu.
Hallelujah. The showstopper.
Maliza yote.
Hallelujah.
Haleluya.
Yes, Lord.
Ndiyo Bwana.
John, 1 John 2 and 4.
Waraka kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 4.
Read that, please.
Yeye asemaye nimemjua wala hazishiki amri zake ni muongo, wala kweli haimo ndani yake.
He that say, I know him, and keep not his commandments is a liar, and the truth is not in him. Read 5, please.
Namba 5, lakini yeye alishikaye neno lake, katika huyo upendo wa Mungu umekamilika kweli kweli.
Now that what I read in 4 was a negative about somebody being a liar.
Let me finish 5, please.
Yes.
Katika hili twajua ya kuwa tumo ndani yake.
Somebody that say they know him, hallelujah, and don't keep his commandments and do the opposite. That's how you try the Spirit by the Spirit. Hey, your eyes don't deceive you. Your heart don't deceive you. The Holy Ghost is heart to heart and breast to breast.
Yaani ndio maana tunaambiwa tujaribu roho kwa kutumia roho. Ndio maana macho yako hayatakudanganya.
We're led by the Spirit of God,
Tunaongozwa kwa roho wa Mungu, roho wa kweli.
the Spirit of truth. So if somebody say they're a child of God,
Kama mtu anasema yeye ni mtoto wa Mungu,
if somebody say they know Jesus as being a child of God,
wanamjua Mungu kama watoto wa Mungu, wanamjua Yesu,
hallelujah, and they don't keep his commandments, they don't do what Jesus tells them to do,
hawafanyi yale Yesu anachowaambia wafanye,
they're a liar and the truth ain't in them.
ni waongo na kweli haimo ndani yao.
Amen.
Amen.
They don't know him.
Hawamjui.
Amen.
Amen.
But that I may know him and the power of his resurrection.
Kwamba yani tunamjua na nguvu ya wokovu wake.
Amen. No, read number 5, please.
Amen. Namba 5, lakini yeye alishika neno lake, katika huyo upendo wa Mungu umekamilika kweli kweli. Katika hili twajua ya kuwa tumo ndani yake.
But whoever keep his word, in him verily is the love of God. We talking about the love of God again.
Tunazungumzia upendo wa Mungu tena.
Huh? The love of God perfected. Hereby know we that we are in him and he in us.
Amen. Amen.
Praise the Lord. Let me continue. Number 6. Read number 6, please.
Namba 6, yeye asemaye kuwa anakaa ndani yake, imempasa kuenenda mwenyewe vile vile kama yeye alivyoenenda.
So if God is in you and you in, if God is in you, he that saith he abide in him ought himself also to walk even as he walked. Did you hear that?
We talked about being like Jesus,
Tumetoka kuongea kwamba kuwa kama Yesu, kufanana naye, kutembea kama Yesu, kumfuata Yesu, kumuiga Yesu.
walking like Jesus, emulating Jesus. Huh? Here's the scripture to prove it.
Haya ni maandiko yanatuhakikishia.
I'm going to read it again. He that saith, if I say that I abide in him, in Christ, in him whom himself also to walk. I got to walk like Jesus. I got to be humble. I got to be meek. I got to be loving. I have to be, hallelujah, I have to be a word man. I have to be somebody that want to save a soul and do that which is righteous in God's sight. And even as he walked. Amen.
Amen. Yaani tukisema tu tuko tunatembea na Yesu, inabidi tufanye yale ambayo Mungu ametuita tutimize.
A few more scriptures and we will conclude. Hallelujah.
Tunamalizia.
Hallelujah. I want you to go to Revelations 22 and 7.
Tunaenda Ufunuo wa Yohana 22:7.
Revelation 22 and 7. I just want you to read that one.
Na tazama naja upesi. Heri yeye ayashikaye maneno ya unabii wa kitabu hiki.
This is the Lord speaking.
Huyu ni Bwana akisema.
He's saying, behold, I come quickly.
Anasema tazama naja upesi.
Blessed is he that keepeth the sayings of this prophecy of this book.
Heri yeye ayashikaye maneno ya unabii wa kitabu hiki.
Did you hear me speak about the coming of Jesus?
Umezungumzia mimi, umesikia mimi nikiongea kuhusu kuja kwa Yesu.
Did you hear me speak about keeping his commandments and keeping the sayings of the prophecy of this holy Bible?
Je, mmenisikia nikizungumza katika kutii maneno ya unabii na kutii amri zake?
Amen. He that has an ear, let him hear what the Spirit has to say.
Amen. Yule mwenye sikio na asikie Roho wa Mungu anachosema.
Read Revelations 22:12.
Nitasoma Ufunuo wa Yohana 22:12. Tazama naja upesi, na ujira wangu upamoja nami, kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo.
Jesus is saying again, behold, I come quickly,
Yesu anasema tena,
and my reward is with me to give to every man according to his works shall be. God going to bless you according to your works.
Mungu atakubariki kufuatana na kazi zako.
Hallelujah. Don't just go with the song, hey, he died on Calvary, case dismissed, case dismissed, saved by grace. Hallelujah. It's all a part of believing. But at the same time, that do not replace the plan of salvation.
Yaani usienende na kama mwimbo unasemaga, nimeokoka kwa neema, amekwisha, imetosha.
Jesus made it clear, verily, verily, I say unto you, unless a man is born of the water and of the Spirit, he cannot enter, he cannot see the kingdom of God. Go ahead.
Neno la Mungu limesema, amini amini nawaambia, mtu asipookolewa, asipotubu, akabatizwa kwa jina la Yesu na kujazwa Roho wa Mungu, hana uzima wa milele.
That which is flesh is flesh.
Kilicho mwili ni mwili
That which is spirit is spirit.
na kilicho roho ni roho.
Marvel not. Don't be surprised. You must be born again.
Yaani usishangae wala usibishe, ni lazima uzaliwe mara ya pili.
It's a must. It's a must.
Ni lazima.
Jesus didn't die on Calvary and shed his precious blood that we continue in our sin, but to save us from our sin.
Yesu hakufa msalabani na kumwaga damu tuendelee katika dhambi zetu. Inabidi tuokoke na tuachane na dhambi.
So his reward is in his hand according to our works. James said, I will show you my faith by my works. Faith without works is dead.
Anakuja na ajira kutokana na kazi zetu. Yakobo alisema, utaijua imani yangu kufuatana na kazi zangu.
He gave an example: as the body without the spirit is dead, faith without works is dead also.
Alitoa mfano kama ambavyo mwili usiokuwa na roho umekufa, vile vile imani bila kazi imekufa.
Also. Also. Read verse 13, please.
Namba 13 inasema, mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, wa kwanza na wa mwisho.
This is Jesus speaking.
Huyu ni Yesu akiongea.
This is our Lord and Savior.
Huyu ni Bwana wetu na Mwokozi wetu.
This is our Creator.
Huyu ni muumba wetu.
He's saying he's coming quickly.
Anasema anaja upesi.
He said, I am an Alpha and Omega. I'm the beginning and the end.
Anasema yeye ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho.
The first and the last. Read 14, please.
14, heri wazifuao nguo zao, wawe na amri kuendea huo mti wa uzima na kuingia mjini kwa milango yake.
Jesus. He wants to bless us.
Yesu anataka kutubariki.
Blessed are they that do his commandments, that they may have a right to the tree of life and may enter in through the gates. Hallelujah. Those pearly gates of heaven. Into the city. The city, that city is New Jerusalem.
Yaani milango hii ni ya ule mji mpya, mji wa Yerusalemu mpya.
Amen.
Amen.
Read 16, please.
16. Mimi Yesu nimemtuma malaika wangu kuwashuhudia ninyi mambo hayo katika makanisa. Mimi ndiye niliye shina na mzao wa Daudi, ile nyota yenye kung'aa ya asubuhi.
I, Jesus, have sent mine angel to testify unto you these things in the churches. Here we go. My examples of what's going on in the churches.
Mifano hapa, alitoa mifano kinachoendelea kwenye makanisa leo hii.
God has a witness. God has a witness everywhere for everything.
Mungu huwa ana ushahidi kila mahali kwa kila jambo.
God will send a prophet. God will send, he will send, hallelujah, various representatives of the ministry. God will send a child with a word for his house.
Yaani Mungu anatumia wanabii, watumishi mbalimbali. Mungu hutumia hata watoto kufikisha ujumbe wake.
God can use anybody, anywhere, any place. Hallelujah. He will send an apostle. He will send, hallelujah, whoever he feels, whoever he need a word to warn the people, God will send it. Hallelujah. So God is able to do exceedingly abundantly above all we ask or think. But, amen.
Mungu anaweza kufanya lolote.
So he said, I sent mine angel to testify unto you these things in the churches. I am the root and offspring of David and the bright and morning star. Read 20, please.
Haleluya. Yeye mwenye kuyashuhudia haya asema, naam, naja upesi. Amina, na uje Bwana Yesu.
And which testify of these things saith, surely I come quickly. He's repeating over again. He's coming and he's coming fast.
Mungu anarudia tena, anarudi na anarudi haraka.
Amen. Even so, come, Lord Jesus. Hallelujah. Read 21, please.
21. Neema ya Bwana Yesu na iwe pamoja nanyi nyote. Amina.
The grace of our Lord Jesus Christ be with you all. Amen.
Amen.
May God's grace be with us.
Neema ya Bwana iwe pamoja nasi.
God's peace, God's salvation be with us.
Wokovu wa Bwana uwe pamoja nasi.
Hallelujah.
Hallelujah.
Come, King Jesus. I'm ready. Are you ready?
Yes.
If you're ready, it should be come, King Jesus.
Kama uko tayari, nikumwita njoo Bwana Yesu.
Even so, come, Lord Jesus.
Njoo Bwana Yesu.
You should be welcoming the coming of the Lord.
Unapaswa kuwa unamkaribisha.
You should be ready to go right now. Hallelujah.
Uwe tayari hata dakika hii, sekunde hii.
If you got any question marks in your heart, you got any question marks in your mind, repent and do your first work over again.
Kama una maswali yote moyoni mwako, akilini mwako, tubu na anza kazi yako upya kwa kumaanisha. Usipoteze muda.
As a hallelujah, as a benediction, I'm going to read Jude,
Kwa kumalizia, tutasoma kitabu cha Jude,
verse 14, 1:14.
sura ya kwanza mstari wa 14
And we're going to read through 25.
mpaka 25.
We can take it one at a time. I want you to read 14.
Na Henoko mtu wa saba baada ya Adamu alitoa maneno ya unabii juu ya hao akisema, angalia, Bwana alikuja na watakatifu wake maelfu maelfu,
And Enoch, also the seventh from Adam, prophesied of these, saying, Behold, the Lord cometh with 10,000s of his saints. Read 15, please.
ili afanye hukumu juu ya watu wote na kuwaadhibisha wote wasiomcha Mungu kwa ajili ya kazi zao zote za upotevu walizozitenda bila kumcha Mungu, na kwa ajili ya maneno magumu yote ambayo hao wenye dhambi wasiomcha Mungu wameyanena juu yake.
To execute judgment upon all, not some, upon all, and to convince all that are ungodly among them and all their ungodly deeds, Which they have ungodly committed, and of all their hard speeches. This is a whole lot of people got big mouths, they say empty barrels make the most noise. And you got a lot of people that boast and hallelujah, that sounding brass and tinkling cymbals.
Yaani watu wengi wana kelele sana.
They got a whole lot of mouth. The Bible says, shut the gainsayer's mouth with the truth.
Amina. Neno la Mungu linasema kunyamazisha wale wanaoongea kwa maneno yasiyokuwa na hekima, tuwanyamazishe kwa ukweli.
Of all their hard speeches and ungodly sinners have spoken against him. It's people that are speaking against the Lord and his word. Ungodly people. Now, go ahead, please.
16.
No, I want you to read that. You read 15? I need you to read 15.
Tasoma 15.
Read that again.
Tarudia tena. Ili afanye hukumu juu ya watu wote na kuadhibisha wote wasiomcha Mungu kwa ajili ya kazi zao za upotevu walizozitenda bila kumcha Mungu, na kwa ajili ya maneno magumu yote ambayo hao wenye dhambi wasiomcha Mungu wameyanena juu yake.
So I told you before about the Lord's coming.
Amesema mwanzo kuhusu kuja kwa Bwana.
The scripture talk about thousands of his saints that are coming. God got an army
Mungu ana jeshi kubwa sana
on earth as it is in heaven.
duniani na mbinguni.
God got an army.
Mungu ana jeshi na anakuja na jeshi lake kuhukumu wote walio hai na waliokufa.
And he's coming back with an army to execute judgment upon all. Elder Sims and Evangelist Sims, we told you that, didn't
Sisi wawili hapa tumewaambia haya.
we? Amen.
Amen.
Out of the mouth of two or three bear witness that God's word is true.
Kati ya vinywa vya wawili neno la Mungu linahakikishwa kwamba ni kweli.
We bear truth. He that has an ear, let him hear what the Spirit has to say.
Yule mwenye sikio na asikilize Roho wa Mungu anachonena.
Hallelujah. The ungodly will not make it.
Wasiokuwa na Mungu hawatafika, hawatashinda.
Hallelujah. Read 16, Jude 1:16.
Yes. 16. Watu hawa ni wenye kunung'unika, wenye kulalamika, waendao kwa tamaa zao, na vinywa vyao vyanena maneno makuu mno ya kiburi, wakipendelea watu wenye cheo kwa ajili ya faida.
Let me read it. These are murmurers, complainers, walking after their own lusts. In their mouths speak great swelling words. A lot of people that got degrees and stuff, they put their degrees before they put God, and they have these big words, these big swelling words, and they confuse the people by reading out of the King James and out of NIV and out of a different type of books. And here it is, they're going to, instead of explaining it one way, hallelujah, they're going to explain it multiple and multiple ways, which confuse the people. That's what the enemy does. Hallelujah.
Unakuta wengi wale ambao wanajiona wanajua sana Injili, wamesomea na vitu kama hivyo, wanaelezea kwa kutumia maneno magumu, maneno makubwa, kuchanganya watu wa Mungu, kutokuelewa neno la Mungu vizuri,
So these ungodly people that have hard speeches, say that,
wakiwa na yani maneno magumu,
that are murmurers, complainers, walking in their own lust.
wakilalamika, wanung'unika, wakienenda katika tamaa zao.
Hallelujah. The Bible says, flee youthful lust.
Tumeambiwa kwenye Biblia tukimbie tamaa za mwili ya ujanani.
The lust of the flesh and the pride of life is sin. Say that.
Tamaa ya mwili na kiburi cha uzima ni dhambi.
Amen. The lust of the flesh and the pride of life is sin. Say that again.
Tamaa ya mwili na kiburi cha uzima ni dhambi.
And out of their mouth speaking great swelling words and having, here we go again about respect of person. Speaking great swelling words, having men's person in admiration because of advantage. Did I say that?
Haleluya. Sema ametoka kusema hiyo kwamba wananena maneno makuu mno ya kiburi na wakipendelea watu wenye cheo kwa ajili ya
Having men's person in admiration, having respect of person, having favor with men is more profitable for them than favor with God.
yaani wameamua ni bora wampendeze wanadamu kuliko kumpendeza Mungu.
Hallelujah. I know I'm telling the truth.
Najua
The Word of God is proving me that I'm telling the truth.
neno la Mungu linanihakikishia kwamba ninachosema ni kweli.
Hallelujah.
Haleluya.
No, I'm not college educated.
Hapana, mimi sijaenda chuo kikuu.
But I can say that the Holy Ghost taught me.
Lakini nitakuambia Roho wa Mungu ndio aliyenifundisha.
Apostle Paul said the Holy Ghost taught me.
Mtumishi Paulo alisema Roho Mtakatifu ndio aliyenifundisha.
He grew up on a great education, Gamaliel, hallelujah, in the law, hallelujah.
Alikuwa amefundishwa sheria chini ya Gamaliel.
But he counted all dung, hallelujah, for the gospel, the truth of God.
Aliona yote huo ni upuuzi kwa ajili ya neno la Mungu ndani ya Yesu Kristo.
In Christ Jesus, our Lord.
Haleluya Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
I know what I'm saying is right.
Najua ninachosema ni sawa, ni kweli.
Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Read 17, please.
17. Bali ninyi wapenzi, yakumbukeni maneno yaliyonenwa zamani na mitume wa Bwana wetu Yesu Kristo.
The man of God is admonishing, but beloved, remember ye the words which were spoken before the correction. Let me read that again. But beloved, remember ye the words which were spoken before the apostles of our Lord Jesus Christ. Read 18.
18. Ya kwamba waliwaambia ya kuwa wakati wa mwisho watakuwako watu wenye kudhihaki, wakizifuata tamaa zao wenyewe za upotevu.
How that they told you where you that there should be mockers. These are these ungodly people.
Yes, hao ni watu wa Mungu.
Mockers in the last time, who should walk after their own ungodly lusts.
Amen.
19, please.
19. Na hao ndio waletao matengano, watu wa dunia hii wasio na roho.
This is important.
Hiki ni muhimu sana.
He that has an ear, let him hear what the Spirit has to say.
Yule mwenye roho wa Mungu asikilize kile roho wa Mungu anachosema.
These people that are liars, murmurers, complainers, boast to be something that they really aren't in God.
Hawa watu ambao ni waongo, walalamishi na wanung'unikao, kujisifu kama ni kitu fulani mbele za Mungu wakati hawapo hivyo.
It says, these be they that separate themselves, sensual, not having not the Spirit, not having the Spirit of God.
Tumeambiwa yani hawako na roho wa Mungu, hawana roho wa Mungu.
You got to know.
Ni vizuri watambue.
You got to be able to discern through the Holy Ghost, the Holy Spirit, these people.
Unapaswa kuwatambua kwa kutumia Roho Mtakatifu.
These ungodly people that should not be in your presence, should not be in your home, hallelujah, should not be in your life.
Watu hawa hawapaswi kuwa karibu na wewe kwenye maisha yako, nyumbani kwako, wala usiwafuate, usiwasikilize.
Hallelujah.
Haleluya.
Number 20.
Namba 20. Bali ninyi wapenzi, mkijijenga juu ya imani yenu iliyo takatifu sana na kuomba katika Roho Mtakatifu.
Read 21, please.
21. Jilindeni katika upendo wa Mungu, huku mkingojea rehema ya Bwana wetu Yesu Kristo hata mpate uzima wa milele.
But ye, beloved, my brothers and sisters, build up yourselves on your most holy faith, praying in the Holy Ghost. Keep yourselves in the love of God. That's important. We talked about the love of God, didn't we?
Yes. Mm-hmm.
We talked about being a showstopper, being like God, huh?
Mm-hmm.
Huh? Doing the works of the Lord.
Mm-hmm.
Huh? Serving God's people.
Mm.
Occupy until he comes.
Yeah.
We talked about the love of keeping yourself in the love of God, looking for the mercy, looking for that day that the Lord come back and show mercy and say, come, I've given you charge over a few things.
Mm-hmm. Mm-hmm.
I make you rule over many.
Amen.
God will bless us, hallelujah, with a spiritual body.
Mm.
Hallelujah. Looking for the mercy of the Lord Jesus Christ unto eternal life.
Mm. Yes.
Saying the same thing.
Amen.
Say that in Swahili.
Yaani tunaambiwa tujitunze katika upendo wa Mungu, tukingojea rehema ya Bwana na tuweze katika Yesu Kristo tukipata uzima wa milele.
Showstopper.
Mmaliza yote.
Jesus is the showstopper.
Yesu ni mmaliza yote.
And he's going to stop all this foolishness that's going on.
Na atamaliza upuuzi wote unaoendelea.
The devil know he got but a short time.
Shetani anajua ana muda mfupi sana.
Unfortunately, a lot of his people don't realize that.
Bahati mbaya watu wengi wa Mungu wanasahau hilo.
We spoke the truth today.
Tumeongea kweli siku ya leo.
Showstopper's coming.
Mmaliza yote anakuja.
And Jesus is coming.
Yesu anakuja.
Are you ready?
Uko tayari?
If you're not ready, get ready.
Kama hauko tayari, tafadhali jitayarishe, kwa sababu anakuja hivi karibuni.
Because he's coming soon. He said he's coming quickly.
Anakuja haraka.
Hallelujah. We see the signs every day.
Tunaona dalili zote.
Hallelujah. Jesus said, how is it that you can discern the weather, but you can't discern the time?
Inawezekana vipi ukatambua hali ya hewa, huwezi kutambua nyakati?
When you hear his voice, harden not your heart.
Ukisikia sauti yake, usifanye moyo wako mgumu.
Today is the day of salvation.
Leo ndio siku yako ya wokovu.
Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
May the peace of God, the grace of God, be with you this day and forevermore.
Amani, neema ya Bwana na amani ya Bwana iwe nanyi siku zote na hata milele.
God bless you, saints.
Amen.
Hallelujah.
Thank you Jesus.
Thank you, Lord.